Ya ebwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Beyond TV, upo nami Monster TV, nyuma kamera akiwepo Clever Ojima Brand. Ya kwa siku ya leo tutapiga story moja mbili tatu na mwanamemba toka group la Star Genge au zaite Genge Star. Ya nafikiri pia mahali hapa wapo na sherehe, na kwa hiyo sherehe tuone jinsi gani ambavyo yale ambayo tulikuwa labda tuyafahamu tutakwenda kuyafahamu. Ya labda nisiseme mengi sana, kwa majina atakwenda kutambulisha mwenyewe. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh kama kawa.
Unyama.
Ya ile ile mwanangu.
Ya nafikiri kwamba itakuwa mara yako ya kwanza kabisa kuonekana kwenye media yetu hapa Beyond TV. Labda mafansi wangehitaji kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Baresa, unaweza ukaniita Lesa. Hivyo ya.
Ya anawewe kwamba kwa majina anaitwa Baresa. Ya pia brother, mahali hapa tunaona kwamba mpo na sherehe konki sana matata ambayo imeandaliwa vikali sana. Nafikiri sherehe hii labda pengine so kwa kurupuka, pengine labda amekwenda kuiandaa kwa muda mrefu, au sio?
Ya, sherehe hii tuseme kwamba sio kwamba tumeiandaa kwa muda mrefu, bali imechukua muda kidogo, takriban kama wiki moja hivi tu ndo tumeandaa hii sherehe.
Ya pia nafikiri kwamba sherehe ipo na tunaona mastaa wengi ambao wamealikwa mahali hapa, labda tungetaka kujua sherehe inahusiana na nini?
Bani, kwanza niseme kwamba sherehe hapa ni sherehe ambayo ipo chini ya usimamizi wa gang ambayo ina wadhamini ambao kwa Marekani ambao na nini, kuna jamaa anaitwa nani Eric Chodre na jamaa ambaye anaitwa Zobe kama Zobe, ila yani tuseme kwamba yani mdhamini mkuu wa sherehe hii hapa yani ni huyu jamaa ni tajiri ambaye anaitwa nani Eric Chodre, unaweza ukapenda, unaweza kumuita nani mashine ya dola hivyo yani.
Ya poa sana Zobe kama Zobe, na mwingine nani eti?
Eric Chodre unaweza kumuita mashine ya dola.
Mashina Dona Eric Choda. Nafikiri kwamba sherehe hiyo walikwenda kuiandaa pia wana lengo la sherehe na pia wana lengo la kuandaa sherehe hii. Labda tungetaka kujua lengo zaidi sana ni nini?
Bana, sema kwamba siwezi nikapenda kuyazungumzia sana, ila niseme kwamba kwanza hii hapa inaitwa nani Mapinduzi Party. Yaani ina maana kwamba ni party ya mapinduzi ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kupindua party nyingine. Na situation kama hivi hapo unavyoona, kwa hiyo mapinduzi yamefanyika kwa sababu nikizani kwamba camp imebana na mambo na yani tuseme kwamba kwa maandalizi hata mwenyewe mtangazaji umeyaona ni makubwa sana. Ya vitu kama hivyo.
Ya Brother Baresa anadai kwamba hii sherehe imeandaliwa kwa, yani ni party ya mapinduzi kwa kupindua sherehe nyingine. Labda bro, tungetaka kujua sherehe inapindua sherehe gani labda?
Mimi ndo maana nilisema kwamba siwezi nikasema kwamba siwezi nikapendelea sana kuyazungumzia hayo, ila mimi najua kwamba tarehe kama hizi sawa, ambayo ni tarehe 9 kuna sherehe nyingine ambayo inafanyika hapa na ni hapa nyumbani kwetu, ila nyinyi ndo mtajaza sasa kama ni sherehe gani. Yaani ina maana kwamba hiyo ndo sherehe ambayo sisi tunaenda kuipindua ya vitu kama hivyo. Kwa siwezi nikaongelea kiundani zaidi sana nikataji sijui sherehe gani, ila nyinyi wenyewe mnajua kwamba tarehe 9 za mwezi wa 3 kwamba kuna sherehe mbili hapa nyumbani kwetu hapa camp, na ambayo sherehe moja ndio hii hapa mshafika nyie kama nani ndio King Villa.
Ya King Villa pamoja na Biende.
King Villa pamoja na BND ya. Na kuna sherehe nyingine ambayo mnaijua nyie. Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ambayo mnaijua nyie ndio imeenda kupinduliwa na hii, na nikizani wenyewe mnaona nani, mnaona mazingira yalivyo. Yeah.
Okay. Nafikiri kwamba tumetembelea kwenye status either page za mashabiki, wanadai kwamba ya group la Genge Style walikuwa ni waalikwa rasmi kwenye sherehe ya Nyagomen. Labda tungetaka kujua kuhusiana na hilo.
Unajua kitu kimoja naweza nikaongea kwamba siku zote unapokuwa na ni msanii, ina maana kwamba inatakiwa ujitambue kwamba wewe ni kioo cha jamii na kwamba jamii inakuangalia. Mimi ilikuwa ni kabla ya sherehe yake, mimi tayari nilikuwa nishapokea kadi ya ugeni rasmi, bali kuna taarifa ambazo zilinijia baada mimi nishakuwa na kadi na nilikuwa nishajua kabisa mimi tarehe 9 nitakuwa kwenye nani, kwenye sherehe ya Nyagomen ya vitu kama hivyo. Ila sema kwamba kuna taarifa ambayo ilitoka nani kutoka Marekani kwamba dogo amekosea na amefanya kitu ambacho ni utovu wa nidhamu, yani kitu ambacho si kizuri kwa jamii. Kwa hiyo kwa maana nayo ina maana kwamba usiende tena kwenye sherehe, basi wewe kama Bakhresa natakiwa tu nani tukae tuungane tuangalie jinsi gani tuzae tukanani tukakaa chini na group lako la genge, ili mradi tuandae sherehe ambayo itakuwa ni kali na sisi wenyewe siku hiyo, kufuatana na kauli ambazo aliongea msanii, ila mimi sijui ni kauli gani. Yeah.
Okay, ndugu mtazamaji wa Beyond TV, ndugu Barex anadai kwamba sherehe hii imekwenda kuandaliwa kwa ajili ya mapinduzi ya sherehe nyingine ambayo ni ya Nyagomen, na pia inasadikika kwamba walikuwa ni waalikwa rasmi kwenye sherehe ya Nyagomen, lakini kulingana na utovu wa nidhamu ambao ndugu yetu Nyagomen au msanii mkubwa Nyagomen alikwenda kufanya na kauli mbovu ambazo alikwenda kuzitoa, ndio maana mabosi kama mabosi ambao wako kwenye nchi ya Marekani ambao ni Zobe kama Zobe na mwingine wamekwenda kuandaa sherehe kwa ajili ya mapinduzi. Kwa hiyo labda bro, tungependa kujua zaidi sana Kulingana na sherehe ya Nyagomeni. Pengine mlikuwa rasmi, lakini sasa labda walikuwa wamealika kundi nzima, aidha kuna watu ambao walikuwa wametajiwa ambao watashiriki kule, ndio maana amekwenda kuona kwamba so hatuwezi kuenda sisi kama sisi, labda tungehitaji kwenda na wenzetu wote labda.
Nachokijua mimi kwamba hatukualikwa pale kama gang, bali tulialikwa yani baadhi ya wanamemba ambao wapo kwenye nani kwenye ambao tulikuwa nikizani kwamba nikifikiria kulikuwa kuna wanamemba karibuni wanne ambao ni wageni rasmi kutoka, yani wageni rasmi ambao yani usimamizi wao umetoka nani, yani mabosi zao ambao yani tuseme kwamba masponsor wametoka nani wa Marekani ambao wamewadhamini ili yani kidogo chao ili mradi waende kuna ni kuwakilisha kwenye sherehe ya Nyago, ambayo ilikuwa ni mimi, kulikuwa kuna Oshigang, kulikuwa kuna Kipusa, kulikuwa kuna Will Pro yeah, yani na machaguo kazi yeah.
Okay. Poa sana, lakini vile vile tunapoangalia maandalizi kabisa, yani ni makali sana, ni makubwa sana, pengine kama vile amefikia na kuipita sherehe ya Nyago, lakini pia vile vile kuna ndugu yetu ambaye tumekwenda kumuona pale ambao ni mpambaji wa sherehe hii ambayo anaitwa Castro.
Kasroma.
Yeah. Lakini ndugu huyo alikuwa amealikwa kufanya upambaji kwenye sherehe ya Nyagomeni, lakini tumekuja kumuona tena yupo huku. Labda kuna kipi ambacho kiliendelea kati hapo?
Kuhusiana na upande wa Kasroma mimi siwezi nikajua zaidi, ila nachojua kwamba aliongea na mabosi hivyo basi.
Ya, aliongea na mabosi yani. Ndugu mtazamaji wa Beyond TV, na mahali hapa tumekwenda kusikia kuwa sherehe hii ya Genge Star imekwenda kuandaliwa kwa ajili ya mapinduzi ya kupindua sherehe nyingine. Hivyo basi ningeomba kitu kimoja kwa mafans, labda ungependa kuambia kitu gani labda?
Kwa mafans wa nani Villa TV.
Yaani ungependa kuambia kitu gani mafans wa Beyond TV pamoja na mashabiki wote wa Genge Star?
Okay, mafans wa nani wa Beyond TV na mafans wa gang wazidi kutufuatilia, wafuatilie pia. Unajua sisi kama gang tuna vitu vikali ambavyo vitakuja hapo baadaye. Kwa hiyo tutaomba ushirikiano wao ili mradi tuweze kufika malengo yetu, kwa sababu tuna mengi sana ya kufanya. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Ya ndugu mtazamaji wa Beyond TV, ulikuwa nami mwanzo mwisho Monster TZ, nyuma ya kamera akiwepo Clever Brand. Nitakuomba tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa hakika. Bye.